Bado tunaendelea kukujuza mengi. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Ripoti kutokea nchini Marekani katika kiwanda cha burudani ni kuhusiana na Ice Spice. Ametrendi kweli kweli mwanadada ndani ya weekend hii na kuanzia wiki hii. By the way, shabiki mmoja huko nchini Marekani amemkabidhi Biblia Ice Spice baada ya kutumbuiza akiwa nusu tupu kwenye tamasha la Powerhouse New York City Concert ambalo lilifanyika weekend hii huko nchini Marekani. Msanii Ice Spice amekuwa na utata hasa linapokuja swala zima la mavazi, na hii ni tangu alipochipukia katika kiwanda cha muziki huko nchini Marekani. Weekend hii Munch Singer aka Ice Spice ametumbuiza akiwa amevalia kama Sexy Betty Boop katika Spirit ya Halloween. Tunajua wenzetu hawa bana, unajua kila wanachokifanya inawezekana kipo pia katika script. Na katika tamasha hilo la Powerhouse New York City Concert, msanii Ice Spice alionekana akiwa anashindwa kutumbuiza kwa kujiachia kutokana na vazi ambalo lilikuwa likipanda, yani kagauni ambacho alikuwa amekavaa kalikuwa kanapanda, kwa hiyo akawa analazimisha kukishika kigauni hicho kifupi kukirudisha chini, umeona bana? Ili kuficha ule utupu wake. Sasa hii naweza nikasema kitendo hichi kwa namna moja ama nyingine kimewakera baadhi ya mashabiki na kuibua gumzo mitandaoni mpaka sasa hivi. Msanii huyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kupitia Insta story amechapisha picha ya Biblia takatifu na kuandika ujumbe akiuliza kwa nini shabiki wake amempatia Biblia baada ya performance yake. Na hii ni kuona kwamba alikuwa sahihi alivyokuwa amevaa au inakuwaje? Ijapokuwa sijajua. Sasa hivi ni kwamba kumekuwepo na vitendo kama hivi vya wasanii wengi hususan wa kike kuvaa nusu tupu kwenye majukwaa, kwenye video na kuwa proud kutokana na kile kitu ambacho wanakifanya. Maoni yako ni yapi? Drop down. Bado ripoti zipo nyingi. Subscribe, like na share, follow TikTok na endelea kubaki hapa hapa. Hii ni Kashinde Online.